Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu siku ya leo ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametuleta pamoja ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Si mnapenda neno la Mungu? Asante. So mwalimu wetu Teacher Winny atatufundisha leo neno la Mungu. Na kabla madam hajakuja sijamwalika, nataka kwanza kualika watoto wetu. Kuna watoto wako na memory verse na watazisema ili tuweze kubarikiwa pamoja. Lakini kwanza wacheni tuombe, tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru siku ya leo, wewe ni mwema, endelea kutulinda na kutubariki na kutuhifadhi. Asante hata kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye anatufundisha neno la Mungu siku ya leo. Mungu ukamtumie na akaweza kumpaka mafuta yako, akaweza kutulisha neno kutoka kwako. Asante hata kwa watoto ambao watasema verses. Mungu endelea kuwatumia na watoto wote ni mikononi mwako, tubariki na utuongoze katika jina la Yesu. Amen. Sasa nataka kukaribisha watoto, karibuni kwa memory verse. Karibu.
Kwa majina ni Michael Kimtai na niko na memory verse kutoka kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 28. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza.
Kwa majina ni Asha Kilonzi. Memory verse yangu inatoka kwa kitabu cha Wakolosai 3:23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu.
Kwa majina ni Dennis Maweu Mumo. Dennis Maweu Mumo, kitabu changu kinatoka katika kitabu cha Mathayo 4:19. Inasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu.
Kwa majina ni Janet Winnie na niko na memory verse kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Kwa majina ni Grace Wangare. Memory verse inatoka katika kitabu cha Danieli 3:17a. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Asanteni sana watoto wa Sunday School AIC Kitale Town. Mungu awabariki kwa ajili ya hiyo kazi njema. Sasa nataka kumkaribisha Madam Winny ili akuje atufundishe neno la Mungu. Uko tayari watoto? Tuko tayari? Sasa nataka tutengeneze mkono alafu tutaangusha tu mmoja ya kukaribisha ticha. Sawa sawa? Tengeneza, tengeneza, angusha. Karibu ticha.
Asante sana, tunashukuru Mungu siku ya leo. Najua huko nyumbani pia watoto mmebarikiwa, mmebarikiwa na hiyo memory verse. So siku ya leo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Ninajua mko na Biblia zenu, mko na vitabu na pamoja na kalamu. Nataka mniambie siku ya leo mnaona nini hii? This is a plain paper. Hii ni nini? This is a plain paper. Nikipatia hii karatasi watoto kwa darasa, najua wengi wataniundia vitu tofauti. Kwa mfano, mmoja ataniundia maua, si ndio? Mwingine nikimpatia ataniundia, this is an aeroplane. Nikipatia mwingine ataniundia boat, this is a boat. Na mwingine pia nikimpatia ataniundia, wakati yenye unasikia joto unaweza tumia hii kujipepetea, si ndio? So namaanisha nini? Topic yetu ya siku ya leo tunaenda kusoma, topic yetu ya siku ya leo ni nurturing our skills and our talents. Nurturing our skills and what? Our talents. Kukuza zile talanta na ujuzi ambazo Mungu ametupatia. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Proverb 18 to 16. Tutasoma pamoja. A man's gift makes a way for him and brings him before great men. Nitasoma kwa hii kitabu ambayo itawa explainia vizuri. It is gifts can open many doors and help you meet important people. Namaanisha nini kwa hii? Kila mtoto, kila mtu, Mungu amempatia talanta, Mungu amekupatia ujuzi kule nyumbani, na hiyo ujuzi Mungu anataka utumie kumtukuza yeye mwenyewe. So wakati huu nataka mrelate this plain paper ambaye tumejifunza ya kwamba this is like time. This is what? This is time. So Mungu amekupatia wakati huu ambao tunabaki nyumbani. Msione ya kwamba ni ya bure, kuna maradhi, kuna nini, hamwendi shule, lakini Mungu anakuanga na sababu kwa kila kitu. So Mungu amekupatia wakati huu, unatumia wakati wako kufanya nini? Mungu anataka ujue talanta yako ni nini kule nyumbani. Unafaa ufanye nini ambayo itatukuza Mungu na ambayo itasaidia watoto wengine. So ukiangalia like katika kitabu cha Romans, mwandike hizi vitabu zitawasaidia. Romans 11 to 29. Gifts and callings are unchangeable. Yaani ni kila mtoto, hakuna mtu ambaye hana talanta, hakuna mtu ambaye hana ujuzi. Ni wewe unafaa ukae chini ujiulize, je, Mungu anataka nifanye nini? Angalia kama maisha ya Gideon. Gideon ukiangalia katika kitabu cha Judges 6, hakukuwa anajulikana. Alikuwa ametoka katika familia ya Manase. Manase ilikuwa ile the weakest family, but Mungu alikuwa na sababu na maisha yake. Kumbuka malaika alimtokea na akasema kwamba yeye ndiye anaenda kupigana na wale wa Filisti, yeye ndiye anaenda kushinda vita. Na hakika ni Gideon ambaye alishinda vita na alitumia ujuzi wake. Alitumia ujuzi wake na akatafuta chakula, alikuwa ana grate the wheat, alikuwa ana grate the wheat na hiyo wine spring, but alitumia ujuzi wake. Watu walikuwa wanafikiria maybe amejificha, lakini hiyo ujuzi wake ndio ilimsaidia. Mungu alimpatia nguvu. Mungu aliona kwa Gideon ya kwamba kuna nguvu pale, na Gideon alitumia maisha. Gideon alikuwa na ile moyo ya kukuwa na nguvu, yani haku give up. So we kama uko na hiyo talanta yako kule nyumbani, don't give up. Usione ya kwamba ati labda haijulikani ama maybe watu watasema ya kwamba ati huyu hii talanta yake si ya maana, but itumie. Tafuta mtu ambaye ni mentor mwenye atakusaidia. Tuangalie katika kitabu cha Daniel. Ukiangalia katika kitabu cha Daniel, in the book of Daniel tunapata these four people. Who are these four people? We have Shadrach, we have Meshach, we have Abednego, and we have who else? Daniel. So talanta gani ambayo Mungu alikuwa amepatia these four people? God gave them the skills of knowledge and learning. Na ukiangalia hapa Daniel pia alikuwa na wisdom, alikuwa na understanding. Ungemletea ndoto pia alikuwa anaweza kukufafanulia. So what about you uko nyumbani? You can do something extraordinary na hiyo talanta yako ambaye Mungu amekupatia. God, maana tumesema hapo ya kwanza kwamba Mungu amepatia kila mtu talanta. Let us look at the book of Exodus. Exodus 35, 30 to 35. We are seeing here two people. Who are these two people? We have Bezalel and Oholiab. Bezalel and Oholiab, God alikuwa amewapatia pia talanta. Talanta gani ambaye Mungu alikuwa amewapatia? Mungu alikuwa amewapatia skill ambaye ungewapatia mawe, wangetoa something good. They can make something good out of it. Ama mbao. So kumbuka hapa Moses recognized them. Walikuwa hawajulikani, but because of God, because of something in it, Moses akawa recognize. Na hao ndo walienda ku make a holy place for God. So what do I mean here? You ukikuwa kule nyumbani, kumbuka ya kwamba wakati huu wenye tuko nyumbani, tumia wakati huu kufanya kitu ya maana. Tumia wakati huu kukuza talanta yako. Angalia ni nini Mungu amekupatia. Angalia ni nini unapenda kufanya. Bora hiwe ni kitu ambayo inamtukuza Mungu. Kitu ambayo unapenda kufanya, ifuatilie kwa nguvu, ifanye kwa bidii, na ujue kwamba ukiwa na Mungu hapo, Mungu atakuwezesha na utaweza kushinda na utaweza kufika mbali. Let us look at this girl. Huyu mwenye tumemwona, sijui kama mmesikia, amerun in the internet. It is only a smile ndiye alikuwa naye. That na saizi amechukuliwa like an ambassador, akuwe ambassador of Coca-Cola. It's only a smile. So ukikuwa kule nyumbani usione kwamba sijulikani. Ndio nimwambia like Gideon. Gideon alikuwa hajulikani. Alikuwa anatoka from the weakest family. But through God alikuwa recognized. So wewe ukikuwa uko nyumbani, just know that through God utakuwa recognized, through God utafika mbali. As long as keep going, ukuwe na patient, ukazane, ujue ni nini Mungu amekupatia na utumie wakati huu kukuza hiyo talanta zako. Najua wakati huu nashukuru Mungu kwa neno la leo. Naomba ya kwamba wacha tufunge macho na tukapate kuomba. Fungeni macho kule nyumbani. Mfalme, Mungu wa ajabu, na wakati mwingine nanyenyekea mbele zako. Ninajua mafunzo haya Jehova, si mimi nimefunza, Bali ni Roho wako Mtakatifu. Najua inaenda kusaidia watoto kule nyumbani, Mfalme. Wacha iwe wa manufaa kwao, Jehova. Let them realize, give them wisdom, give them knowledge, that they may be able to know the hope of their calling, Father, that they may be able to recognize their talent, help their parents, Lord, so that they can be a good mentor to them. At this moment, Lord, vile wako nyumbani, Mfalme, wacha Roho wako Mtakatifu wakawatumie, wacha Roho wako Mtakatifu wakawashughulikie, Mfalme, wacha Roho wako Mtakatifu hawe mwalimu wao, akawaongoze Jehova, wakati huu ambao wako nyumbani Jehova, wacha wakawaitumie kuifanya mema ambayo itakuwa ya kukutukuza wewe, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Nashukuru Mungu.